Majukumu. Kwa majukumu haya ni nini? Anaanza kufundishwa kwa vitendo. Tumesema watoto mara nyingi sana wanaona kwa vitendo. Kwa hiyo akishafika umri huo wa miaka 7, nini anatakiwa afanyiwe huyu mtoto? Ni pamoja na kupewa majukumu, majukumu ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza kaisaidia ile familia na jamii inayomzunguka. Kwa kipindi hicho anaweza akapewa baadhi labda ya mimea aweze kuitunza, kama maybe ni miti ya matunda akakaa nayo pale, kama ni mifugo anaweza akapewa mbuzi akawa anazisimamia, au akapewa kuku, kwamba baada ya muda fulani anaanza kuona kile alichokifanya, ule mchango wake unaanza kuonekana. Kama ni kuku, baada ya miezi 6, miezi kadhaa, kuku anaanza kutaga mayai na watu wanafurahia yale mayai kutokana na ule utunzaji wake. Kwa unaanza kumfundisha kwamba wewe mwanaume unatakiwa niwe ni mtu wa majukumu na jamii na kutegemea. Na mwisho wa siku kama labda maybe ametunza labda ni mazao labda ni matunda, kwamba kipindi fulani sasa labda imefika labda msimu kama huu wa sikukuu, alishapanda mti fulani labda wa matunda kwa kipindi fulani, amekuwa nao kama miaka 7, labda baada ya miaka 3 mingapi, kuna miparachichi inazaa mapema au miti fulani yote ya matunda, baadaye wanakula watu kwenye sikukuu kwa sababu ya jasho lake. Kwa anaanza kuthamani kwamba okay, kumbe mimi ninahitajika na mimi nina mchango. Kwa hiyo ni muhimu sana aanze kupewa majukumu, anapewa hayo majukumu ambayo yanaweza kawa yanaleta faida kwa jamii inayomzunguka.